Tatizo la uhamiaji haramu katika ukanda huu wa Bagamoyo ni kubwa. Ukianzia tarehe 9 mpaka leo tunazungumzia tarehe 16, idadi ya wahamiaji haramu kutoka Ethiopia ambao wamekamatwa kupitia pwani ya bandari ya Bagamoyo wamefikia 155. Na hapa ndio utajua kwamba hali ikoje, kwa sababu kwa kipindi kifupi sana cha kutoka tarehe 9 mpaka leo tunazungumzia tarehe 16, wahamiaji haramu wa kutoka Ethiopia wamefikia 155, na wengi waliokamatwa, kwa mfano watano wamekamatwa Chalinze. Lakini ukiangalia takwimu utakuta kwamba wengi waliokamatwa wamekamatwa katika ukanda huu wa bahari, kwa maana ya ukanda wa Bagamoyo. Sasa muone kwamba tatizo ni kubwa kiasi gani. Lakini kwa upande wetu kama sisi kama idara tunaendelea kufanya intelligence, tunaimarisha intelligence, na kwa bahati nzuri katika kundi hili hapa kuna Watanzania wenzetu wawili tunawashikilia, kwa maana kwamba wao ndio waliowawezesha hawa wahamiaji haramu 155 wawezesha kuingia kwenye kanda hii ya pwani ya Bagamoyo. Lakini nini sasa sisi tunafanya? Hawa Watanzania wawili watafikishwa sambamba na hawa wahamiaji haramu 155 ili mkondo wa sheria uweze kuchukua nafasi yake, ili kama ni adhabu kwa mujibu wa sheria iweze kutolewa kwa mujibu wa sheria za uhamiaji. Kwa kweli hatutalala mpaka tuhakikishe kwamba hawa ambao wanawasaidia hawa wahamiaji haramu kuingia nchini tunawakamata wote na wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili na wao waweze kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Sasa hawa wawili ambao tumewakamata, mmoja tumemtegea mtego na amenaswa. Yeye baada ya kuona kwamba watu hao wamekamatwa, alijaribu kuwashawishi maafisa wangu wa wilaya, kwa maana ya afisa wa uhamiaji wilaya, kwamba waje wazungumze ili swala hili limalizike. Na hiyo dili walisema kabisa kwamba wenyewe wana karibuni milioni 7 fedha za Kitanzania. Na baada ya huu mtego kufanikishwa, wakasema wanatanguliza kwanza 1,700,000, hizo nyingine zinazobaki dili likifanikiwa ndio sasa waje wamalizie. Sasa nataka niwaonyeshe Watanzania wenzangu hii hela 1,700,000, hao ambao walitaka wafanikishe hiyo dili tumewapata, na sasa hivi kesho kesho kutwa tutawafikisha mahakamani kujibu mashtaka yao. Kama mtu hukuwa na nia ovu hivi, unawezaje kutoa 1,700,000 ili iwe nini? Hii inadhihirisha wazi kwamba kazi au shughuli ya kuwaingiza watu nchini kiharamu ni dili kubwa, kwa sababu we kuna kazi gani ambayo unaweza kaifanya dakika 5 upate 1,700,000? Kuna kazi gani? Kwa hiyo kwa kweli tuendelee kuhamasishana, tutoe wito sisi kama idara, kwa kweli hiyo biashara haramu ya kuwaleta wahamiaji haramu hapa nchini ikome, kwa sababu hawa watu lazima watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, na hatutakaa kimya, hatutalala mpaka huo mtandao wote ambao unashughulika na biashara za kipuzi kama hizo ukomeshwe kabisa. Na huo mtandao bado tunaenda kufuatilia, kila mtu atanyofolewa kwa wakati wake. Kwa hiyo wakae kabisa wakijua kwamba kuna siku tu Watapatikana tu. Utajificha, uwe chooni, uwe jikoni, uwe darini, lakini kuna siku tu tutakupata, kwa sababu hiyo biashara sio ya kufanya. Tafuta biashara nyingine ya kufanya. Nenda kavue, nenda kalime, nenda kiwandani kaombe kazi. Achaneni na biashara za kijinga kama hizo. Tunataka huu ukanda wa pwani uwe ukanda salama, na sio kila siku tunazungumzia tu swala la wahamiaji haramu. Kwani hamna shughuli nyingine ya kufanya jamani? Na sio hiyo biashara tu ya wahamiaji haramu. Kuna biashara nyingine inafanywa sambamba na hiyo biashara. Watu wanapitisha madawa ya kulevya, Watu wanapitisha mirungi, Watu wanapitisha bidhaa haramu. Kwa hiyo yote lazima tuizungumzie na lazima zikomeshwe, vinginevyo itakuwa huu ukanda utakuwa hakuna amani. Utakuwa hakuna amani. Kwa hiyo niendelee kusisitiza, hatuwezi kuwahonga maafisa uhamiaji wasiweze kuwakamata. Tupo na tutaendelea kuwakamata. Mlijue kabisa hilo. Watu, wewe fikiria, mtu anajenga vibanda msituni, anawaingiza hawa watu, wanakaa humu, anawafungia kwa nje, anakwenda kununulia mikate, anakwenda kununulia juisi, anawaletea huko. Hivi kweli huyu ni binadamu mwenye akili zake nzuri kweli? Kwa mfano yeye angekuwa amefungiwa mle ndani, kwa kweli angeweza kuishi kwa staili hiyo? Kwa nini ufanye biashara ambayo unaona kwamba hiyo ni biashara ovu? Tuachane kabisa na biashara ovu kama hizo. Na tutaendelea kuchukua hatua kali zaidi. Achana na hizo hizo za kawaida. Tutaishauri serikali kwa kweli kama ni kuweka adhabu kali zaidi, hata zaidi ya milioni 20 hiyo tuliyosema, waweke adhabu kali zaidi ili iwe fundisho kwa wengine. Baada ya kufanya mahojiano na wahusika, kwa maana wa hao wahamiaji haramu ambao wanatoka Ethiopia, wametuambia kwamba wametoka sehemu moja inaitwa Sanaa. Mji wa Sanaa ambao kule Ethiopia. Lakini kwa baada ya mahojiano tumegundua kwamba wengi wao hawakukimbia kwa sababu labda ya vita. Hakuna. Wao walichosema ni kwamba wao wanatafuta maisha. Kuna wenzao ambao wako South Africa, kuna wenzao ambao wako nchi za nje, na wao ndio wanaowawezesha kuwapelekea hela, na zile hela ndizo zinazotumika kuwafanya wao waweze kuanza safari kutoka kule Ethiopia. Lakini vile vile tumeambiwa hela ambazo wamezitoa kwa mawakala sio kwa kiwango kimoja, inategemea na yule ambaye anatuma zile hela ana kiasi gani. Kwa hiyo kutokana na utaratibu huo, wao wameshawishika. Kuna watu wengine wameacha masomo yao form 2, wengine form 3, wengine form 1. Ndivyo baada ya kuulizia hapo ndio tukapata majibu hayo, lakini kimsingi hakuna swala la vita. Wenyewe wamekiri kabisa kwamba hakuna swala la vita. Wao wamekwenda kwa kushawishiwa na wenzao ambao wa South Africa kwamba waende wakawasaidie kazi. Kutokana na kadhia hii, serikali kama ungekuwa utaratibu, wangekuwa wanafuata utaratibu wa kuingia nchini, serikali ingeweza kupata dola za Kimarekani 20,650, ambazo kwa kiwango cha kubadilisha fedha za kigeni cha leo, serikali imepoteza karibuni shilingi za Kitanzania milioni 48,527,500. Hii ni hasara kubwa, tena kwa kipindi kifupi cha mwezi tu mmoja. Kwa hiyo tuone ni kiasi gani kuendelea kuwaingiza hawa au kuendelea kuwepo kwa wageni kama hao kunaleta hasara kwa serikali. Sasa hiyo ni swala tu kwamba hawakulipa, lakini hawa watu wanahitaji matunzo, wanahitaji kula, Wanapoumwa wanatakiwa watibiwe. Kwa hiyo ina maana serikali inaingia gharama tena ya kuwapa huduma hawa wawapo.